Nipende kutoa ushuhuda. Mtakumbuka ndugu zangu, mwaka 2011 ulikuwa ni mwaka mgumu sana, 11, 12, kwa Harrison na kwangu pia. Ilikuwa ajabu. Mimi nilitangulia kwenda India nikiumwa sana, na nilimletea ujumbe ndugu yangu Harrison kwamba niko India, nimefika salama, bila kujua kwamba naye angekuja kuniunga mkono. Kumbe naye Mwenyezi Mungu alikuwa amesema, hebu nenda kwa kaka yako huko mkaugue pamoja. Alikuwa mbali na mimi, mbali na sisi, lakini faraja kubwa tuliyopata ni jinsi wake zetu walivyotuhudumia sana sana. Wote mnakumbuka kwa kweli, kwa hali ya kawaida si Lina ambaye angetangulia, labda ni mimi na Harrison, kwa umri na vile vile kwa kuugua na vile vile kwa jinsi alivyotuhudumia sisi tukiwa pale Hyderabad. Kila siku au baada ya siku mbili wakina mama walikuwa wanaongea, kwa sababu hali zetu zilikuwa mbaya sana sana. Tukisema hatujambo, salamu, basi inatosha. Lakini wao walikuwa na nyimbo zao, kitabu cha nyimbo za Kikristo, ambazo walikuwa na nyimbo fulani ambazo walizipenda, wanaziimba kwenye simu na wanaweka sauti ili sisi tusikie. Harrison na mimi wote tukiwa katika hali ngumu sana. Kwa hiyo namkumbuka sana faraja mimi binafsi aliyonipa Lina, ambayo bila shaka ndio ile ile aliyompa Harrison, na ni faraja hiyo ambayo imetufanya sisi tuwepo hapa leo. Lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu, aliyekuwa anatufariji ndiye aliyetutangulia. Lakini hatuna la kusema, yote haya yanapangwa na Mwenyezi Mungu. Tunaloweza kusema tu ni kwamba atangulie, ametutangulia, apumzike kwa amani. Ameumia sana sana, ameugua sana. Wakati mwingine unasema labda ni kufuru, lakini si kufuru. Unasema kwa kweli kwa Mwenyezi Mungu kumchukua sasa baada ya maumivu makali sana ya muda mrefu, tunasema tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alipokuwa ananiinua ndugu yangu Master of Ceremony kuja hapa akasema, Profesa, tunakuomba utoe maneno machache ya hekima. Nikamwambia kwa umri wangu hekima nimeitumia muda mrefu, kwa hiyo imekwisha. Ninachoweza kusema ni pole tu. Pole sana Harrison. Asanteni sana.
Kwa maprofesa hawa, sio sisi maprofesa wepesi wa shughuli hizi ambao hatujaumia sana kama Profesa Mwandosya, lakini neno zito sana amelitoa. Tuseme tu kwa hakika, kwa Kifaransa cha kwetu profesa, tuseme ndaga mwasalila bakikuru aba, ndaga kyara wapera bakikuru aba. Wanyakyusa walionisikia mtapiga makofi tu, na msipopiga makofi maana yake mtakuwa wajanga.